Mambo vipi? Karibu sana, ni wakati mwingine tena tunakutana kujuzana stori zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Majizzo kwa mara ya kwanza kabisa ameshare posti ya kwanza kupitia akaunti yake ya Instagram, na hii ni posti ya kwanza ya Majizzo tangu watangazaji wake mahiri kama Gerald Hando pamoja na Maulidi Kitenge walipoondoka EFM na kwenda kujiunga na Wasafi FM. Sasa ukiangalia hii picha ambayo Majizzo ameishare ni picha ambayo inaonekana kama choka mbaya sana. Amevaa hapa shati ambalo t-shirt hii ukiangalia imechanika chanika, ina matobo sehemu, lakini pia yupo kwenye bodaboda ambayo ni pikipiki ambayo imechakaa sana, mzula aliovaa, lakini yote juu ukiangalia anaonekana, ukimwangalia usoni jinsi ambavyo amekaa kainama, ni mtu ambaye yupo kwenye dimbwi kubwa la mawazo. Yaani hapa baada ya kuposti hiyo picha, Majizzo akaandika Eid Mubarak hashtag ya Telescope. Sasa ukipita kwenye comment section, watu mbalimbali wameweza kuachia maoni yao na wengine wakimpa pole kwa jinsi ambavyo watangazaji wake mahiri walivyoondoka EFM na kwenda kujiunga na Wasafi FM. Kwa hiyo wanaamini ya kwamba hii picha ambayo ameiposti Majizzo ni picha ambayo ina reflect kitu ambacho anakipitia kwa sasa. Lakini ukiangalia hapa mke wake Elizabeth Michael Lulu amekomenti hapa, yeye ameandika kwamba mkeka wangu ushachanika kama mambo yenyewe ndiyo haya, halafu akaweka kimoji cha kucheka kwamba mkeka wake umechanika. Lakini watu wengi sana wamereply kwenye comment hii ya Lulu pia wakicheka kwa hii comment ambayo Lulu ameweza kuiweka hapa. Sasa kwenye comment pia huyu mwingine hapa ni Hanscana, yeye anasema umeamua kukimbia mji mzee wangu, kwamba Majizzo kaamua kukimbia mji. Lakini pia huyu mwingine anasema kaka, akili kubwa, sina shaka na wewe katika maamuzi yako, mlezi wa mitaa. Kumbuka tu mitaa inagiza, vijana wenye ndoto kubwa wanapoteza matumaini na kujiona nuru. Lakini huyu mwingine ni Lilian Mwasha. Tunafahamu Lilian Mwasha ametoka juzi tu naye Wasafi FM, nao yupo EFM. Yeye amekomenti hapa, ameandika tu da. Lakini pia huyu mwingine ameweza kuweka komenti moja kubwa sana ya kumshauri Majizzo katika kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia. Na kabla tujaisoma hii komenti, pia nikwambie tu kwamba Lulu naye akaja kushare picha nyingine tena ya Majizzo akiwa amevalia mavazi kama hayo hayo, location hiyo hiyo, na kuandika pia kitu kingine. Sasa huyu jamaa yeye amekomenti hapa, anasema Profesa Majizzo, ibua talenti kama Ruge mkuu, pika watangazaji, mwambie Sebo mwandae ustahili mkubwa, anzeni na watu kutuma 30 second clip akitangaza fani mbalimbali sambamba na maudhui ya vipindi vyenu EFM na ETV. Kutoka kwenye live video clip hizo mtachuja na kupata 100. Halafu hao 100 sasa wafanye dakika moja moja clip nyingine tena. Kisha hapo mtachuja, mtabaki na watu 50. Hao 50 sasa waje kwenye interview live na ifanywe live on ETV ili kuanza kuwapa publicity, na kisha hakikisha hao 50 mmewachagua katika vipengele vitano vikuu kwa mujibu wa maudhui ya vipindi vyenu. Kisha kila 10 upate mmoja mmoja, hapo utakuwa na watangazaji watano wapya. Shughuli watangazaji wapya nguli wa Sebo, Dina Marious, Kisa Mwakibinga kuwapika zaidi. Kisha you slap them with 5 years contract, kwamba anawapa mkataba wa miaka 6. As a media man myself, I think you will win this battle ukifanya hivi na kutoka hao 50 wa live final interview on TV. Utapata pia wasubiri kazi. Kama hamuwajengi watangazaji mkuu, mtasumbuliwa sana na wenye tamaa. Leo huko, kesho wanaenda kule. Yangu ni hayo and I'm ready to help from London. Eid Mubarak boss kubwa. Huyu aliweza kuweka komenti yake hapo, lakini pia huyu ni Pettyman, yeye amesema profesa na kusikiliza ni kufate kijijini turudi mjini. Lakini pia huyu ni Jaiva, yeye anasema profesa. Sasa kwa upande wa Elizabeth Michael Lulu, kitu ambacho yeye amekifanya baada ya kuposti picha nyingine tofauti na hii ya mume wake, lakini ni katika mazingira Hayo hayo akiwa amevalia viatu vimechoka sana, yani viatu vimechoka, ukiangalia pensi alilovaa limetoboka, lakini bado anaonekana kama ni mtu ambaye yupo kwenye dimbwi la mawazo. Lulu hapa ameandika future is bright tena, anasema future sio bright tena, kwamba future sio inang'ara tena, haoni ile future nzuri. Lulu ameandika mambo ni daki ti, kwamba mambo ni meusi, yani maokoto less, hakuna kuokota tena pesa. Akaweka vimoji vya kumwaga machozi, akaandika hapa kwamba mkeka wangu ushachanika mwenzenu, hivi hakuna option ya kuedit kiapo. Ni Elizabeth Michael Lulu kwamba mkeka wake umechanika, anauliza kama hakuna option ya kuedit kiapo. Anakuambia future sio bright tena, yani future yao haing'ai, yani mbele wanaona kama kuna giza kubwa sana. Sasa kwenye comment hapa kila mtu ameweza kuachia maoni yake na mastaa wengi sana wameweza kuachia comment zao. Huyu wa kwanza akasema, akamtagi Elizabeth Michael, akamtagi Majizzo, akaandika kwamba imeandikwa Mungu humpitisha mja wake kwenye kila aina ya mitihani ili apate ukomavu na ushindi wa leo dunia na kesho mbinguni. Hata usiende kuediti cheti, piga goti, mlilie Mungu, atamnyanyua baba chanja wako maradufu, atawapiga mapigo saba watesi wake wote. Hii ni comment ambayo Elizabeth Michael Lulu ameipini hapa na akaweka vimoji vya kushukuru kwa ushauri huo. Lakini pia huyu ni Wolper, yeye amesema kiapo kiko pale pale Mama G, akaweka vimoji vya kucheka hapa. Then Elizabeth Michael Lulu akaja kumjibu hapa Wolper kwamba akasema namna hii kweli, naye pia akaweka kimoji cha kucheka. Lakini pia Majizzo akarudi kucomment kwenye hii posti ambayo Lulu kamposti na kusema kwamba future sio bright tena. Majizzo hapa akaandika kwamba ndio hivyo tena mke wangu, maana halisi ya kuwa kwa shida na raha. Akamtagi tena hapa Elizabeth Michael. Lakini Kitale yeye amesema Cuba kipaji na kiona hapa, kwamba kuna kipaji na kiona hapa Elizabeth Michael kwenye movie yetu mpya awepo huyu, kwamba Majizzo awepo kwenye movie mpya ya Lulu. Lakini pia hapa Petman wa Kuache akaandika hapa kwamba tushakwama, akacheka. Lakini pia Elizabeth Michael ka ya kureply hapa akaandika kwamba ni left group, si mtanielewa jamani, lakini pia akaweka vimoji vya kucheka. Kwa hiyo comment ni nyingi sana hapa, fans wakiachia comment zao kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini kikubwa ni kutokana na mapito ambayo Majizzo anayapitia. Lulu anakuambia future is not bright na anaona giza nene mbele, umeona. Lakini pia Majizzo yeye kaposti tu picha kaweka hashtag ya telescope. Comment ni nyingi sana, kila mmoja akimshauri ni kitu gani ambacho Majizzo anatakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba EFM inasimama, licha kwamba anapitia magumu mazito kwa kipindi hiki, lakini bado anaweza akasimama na kuwa imara tena. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa hili, lakini ni kusikia story nyingi zaidi. Make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu kila wakati tunapokuwa tumepata story mpya.